My name is Bernard James today, and I'm joined with my guest. To start with, I have Miss Emily Barnes, Canadian High Commissioner. Welcome to our program.
Thank you.
Okay. And I have Miss Jane Sembucha, Country Director, Plan International. Welcome.
Thank you.
I'm joined by Martin Shigela, Regional Commissioner, Geita. Welcome to our live program.
Thank you.
Lastly, I'm joined by Mariam Samuel, Champion of KAGIS. Welcome to this program.
Thank you.
Okay. To start with, we are celebrating 5 years of KAGIS project in different places in Tanzania. So I want to know from you, how does KAGIS align with Canada's broader commitment to girls' education and gender equality globally, and why is this especially important today? Welcome.
Thank you, and thank you for your question. Canada has been investing here in Tanzania for 60 years.
Okay.
And the focus of our investments are in health and in education. We also are investing in agriculture and livelihood development, a lot of what we've spoken about here today. But this event and the project that we're celebrating the close of today is keeping adolescent girls in school. And that investment for Canada was 30 billion Tanzanian shillings over 5 years, which is a significant investment from Canada. And together with Plan and together with the government of Tanzania, we collaborated to deliver the results that we're talking about today. I have been really struck and inspired by the results that we're talking about today. And in general, the work of this project has identified a whole ecosystem of barriers that are stopping girls from staying in school. And they have identified them and then worked together with community leaders and government leaders and medical officials to be able to break those issues down and find solutions that are working for communities. And we're seeing a decrease in dropout rates and better attendance at schools for girls in secondary education. I think that what I have been most struck with, and certainly is very much aligned with the Canadian vision, is that investing in young girls means that we're investing in the future of Tanzania. And if we're seeing young girls filling their potential, then we will see Tanzania fulfilling its potential.
Okay, thank you. Today we are joined with Mariam Samuel, who is a champion of KAGIS. She has a question to you. Welcome.
Yes, of course.
Okay, I can ask you one question. The question says that, on a personal note, what is one thing you have heard or see from girls in this project surprised you or inspired you?
Thank you for the question. I'm very excited to see leaders like yourself taking responsibility for the change that you want to see in your lives and in your communities, in your schools. I'm really excited to see that the discussions are happening between boys and girls. But I think the top elements that I find the most exciting about this work is what was said by one of the teachers in the film that we watched, that if you educate a girl, you educate a community. And I think that we will see the impacts of the great work that Plan and the government of Tanzania are doing and leaders like yourself for years and decades to come.
Okay. From the celebration itself, 5 years of KAGIS project, we heard some testimonies from different people. What can you talk about what they are saying about KAGIS project?
That it's been touching their lives. Girls that are having trouble finding the money to be able to go to school, to have the school uniforms. Their villages are supported through the Village Savings and Loans Program that allows them, I believe 280 were established by this project. And through that, the community gathers funds, invests together for the future, and uses that funding to support girls to go to school. I've also been excited to see that for the girls that are facing challenges in relation to menstrual health, that those are being addressed in a very holistic way, that it doesn't need to be something that's taboo or kept in secret or a burden that the woman needs to hold alone. It's something that's supported by the whole community. You really see that in order to have long-term results, you need the entire community to be engaged.
And that's at the community level, but it's also at the municipal and the government levels, feeding in to support better opportunities for women and girls.
Yeah. Boys cannot be separated from girls, especially when we talk about this project.
Yes.
Any advice to boys, supporting their friends, their colleagues, their fellow girls in this project?
Miriam probably has even better advice than I do, but it was great to see in the menstrual health labs that boys are being invited to engage equally with girls because the issues should be shared.
Yeah, sure. Yeah, sure.
And to break down stigmas, you really need to have increase the level of understanding so that boys have the same understanding as girls, and with that, they'll be able to become champions of change.
So do you have any advice to fellow champions who are not in Geita, but in the country at your whole? Welcome.
You would like me to answer?
Yeah, sure.
For boys, I think they should listen.
Yeah.
I think they should ask questions to their sisters and to their mothers and to their classmates and to their friends. And they should understand the burden that women and girls are carrying. And with a greater understanding, they can learn what part they can play in lightening that burden.
Okay. And any advice to the society at large?
I mean, Tanzania is an absolutely wonderful country, and I feel very privileged for the opportunity to spend time here and to get to know.
Yeah. Okay.
I think Tanzanians in general are doing an excellent job at supporting each other and engaging with their communities to help their young people do as well as they can.
Okay. Thank you for joining us in this program.
Thank you. It was a pleasure. Thank you.
And I would like to congratulate you for supporting this project for 5 years in Tanzania.
Canada is very proud of this investment.
Okay.
We're very grateful for our strong partnerships, and we wish the very, very best success for the Champions of Change going forward.
Thank
Okay, thank you. Maybe if you continue joining us, it's okay. If you have another things maybe to take care of, I can allow you.
Thank you.
Okay.
Thank you.
I've been here with Emily Barnes, with the Canadian High Commissioner, and she was talking about the long journey of 5 years celebrating KAGIS project in the country. Thank you.
Thank you. Thank you.
Okay, thank you very much.
Thank you. District Commissioner, thank you.
Thank you. Thank you, Ambassador.
Thank you. It's been a pleasure.
Thank you. Sure. We appreciate it.
Okay.
Okay, welcome on another
Congratulations again.
Here I have
time.
Thank you. Thank you. Take care.
Mr.
Thank you so much.
Shigela.
Yes.
Thanks, Jane.
We heard the High Commissioner talking about what she has been doing, Canada has been doing in Tanzania for 5 years. So I want to know from you, how does the KAGIS project align with the national and regional education priorities, particularly for adolescent girls? Welcome.
Thank you very much, Mr. James, and we do appreciate for the interview, and we appreciate the High Commissioner, Bi Emily, for the support which she extended through Plan International to the community of Geita.
Thank you. Okay.
And as you are aware that the President of Tanzania, Her Excellency Samia Suluhu Hassan, she's doing a tremendous job in the education sector through a free education, and which allow more students to go to schools compared to
Yes. Okay. Yes. Yes. Okay.
Anakuja kukaa hapo country director wa Plan International, hamna shida.
previous. And through KAGIS, the government of Tanzania and the community, particularly for girls,
Ngoja nikate kimoja. Weka double shot.
Okay.
Ondoa wide, sawa?
were able to go to schools more often compared to the previous.
Ondoa.
Okay.
And since the viewers and the listeners are Tanzanian, maybe I will just put in Swahili so that we can just move.
Yeah. Okay. Okay. No problem. Welcome. So since the regional commissioner wants to put it in Swahili, Tanzania is a Swahili country.
Yes, thank you.
Welcome.
Kama nilivyosema, leo tunahitimisha miaka 5 ya KAGIS. KAGIS ni mradi ambao ulilenga kuhakikisha kwamba watoto wa kike, especially watoto wa kike ambao wanafikia rika la balehe, wanapata fursa zaidi ya kuendelea na masomo.
Ndio. Ndio.
Na hii ni kwa sababu ya kacha zetu sisi, inapofika kwenye rika la balehe kwa mtoto wa kike anaanza kuonekana kama confidence yake ya kwenda shule inapungua.
Ndio.
Na wakati mwingine jamii zetu zinaanza kumuona hata zile kazi ambazo anaweza kuzifanya kwenye familia Anaambiwa ukipika chakula, chakula kinaweza kisiive.
Ndio.
Ukibeba mtoto labda kuna kitu fulani kitamtokea mtoto.
Ndio, ndio.
Sasa hayo ni mila na desturi ambazo zinawafanya watoto wa kike wajione sasa kama wanakosa heshima, wanakosa hadhi, wanakosa kujiamini, na ndo zana ya kuja na mradi wa KAGIS ili kuhakikisha kwamba linapotokea jambo kama hili la hedhi inaonekana ni hedhi salama, lakini pia ni hedhi ambayo ni jambo la kawaida kwa mwanadamu na hususan mtoto wa kike kumtokea, na hivyo ni vyema kuhakikisha kwamba mtoto wa kike anapata fursa kuendelea na masomo.
Ndio.
Na tunashukuru Plan International na ubalozi wa Canada na hususan balozi Madam Emil kwa kuendelea kusupport Plan, kwa sababu imesaidia sana watoto wa kike zaidi ya 123,000 kupata msaada huu, na msaada huu umepelekea kuongeza ufaulu kwa watoto wa kike. Tunamwona Bi Mariam hapa ni miongoni mwa watoto ambao wamemaliza kidato cha 4 na amepata daraja la kwanza lenye pointi 9.
Yeah. Okay. Hongera sana.
Kwa hiyo tuna imani kabisa kwamba ufaulu huu umechangiwa kwa kiwango kikubwa na Plan International na ubalozi kuhakikisha kwamba wanapata confidence kwenye kipindi chao cha hedhi.
Hongera sana Mariam. Hongera sana. Okay, nashukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Nilitamani pia kujua kwa upande wa wazazi, jamii pamoja kwa ujumla wanatakiwa wafanye nini katika kuhakikisha kwamba wanaendelea kuwasaidia watoto wa kike na kuweza kuhakikisha kwamba wanafikia malengo yao kupitia somo ambalo tumelipata kupitia mradi huu wa KAGIS. Karibu.
Wazazi wamejifunza, kwanza wamejifunza kwamba hedhi ni jambo la kawaida kwa mtoto wa kike, especially anapofika rika la balehe.
Ndio.
Lakini la pili ambalo wamejifunza ni kwamba si vyema mtoto wa kike kumzuia kwenda shule anapokuwa kwenye hedhi. Ni jambo ambalo la kawaida, unapomzuia anakosa masomo kwa muda wa siku 3 au siku 4 au siku 5 kwa mwezi mzima.
Ndio. Ndio.
Maana yake anapoteza kiwango kikubwa sana cha elimu ambacho angeweza kukipata. Na hili ni jambo ambalo sasa linatuelekeza kuendelea kuwa na kampeni ya kuwafundisha wazazi wetu na jamii kwa ujumla kwamba ni vyema kutambua kwamba tuna uwezo kabisa wa kuwasaidia watoto wa kike kupata hedhi salama, lakini vile vile kuhakikisha kwamba wanakwenda shuleni kunakotokea kipindi kama hiki.
Wahisani kama Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wanaondoka na jamii inatakiwa iendeleze yale ambayo yaliachwa nao.
Ndio.
Natambua kwamba serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ipo mbele katika kuhakikisha kwamba inamjali mtoto wa kike, na kwa kuzingatia pia kwamba tuna rais wa kwanza mwanamke hapa nchini Tanzania, kwa hiyo bado mtoto wa kike anapewa thamani kubwa sana katika jamii ya Kitanzania.
Ndio.
Sasa tunafanya nini katika kuhakikisha yale mazuri ambayo yamesababishwa na mradi huu tunaendelea kuyafanya kwa jamii zetu hususan mkoa wa Geita? Karibu Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa.
Nashukuru. Ni kweli kwamba serikali inatambua na kuthamini jitihada hizo na mradi unahitimishwa. Moja ya kitu ambacho tumeongea na balozi na amekuwa tayari ni kuendelea kuunga jitihada za Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, na ameonyesha utayari, na nashukuru sana kwamba serikali ya awamu ya 6 imelipa uzito jambo hili kupitia sodo au taulo za kike ambazo zinagawiwa kwenye mashule.
Ndio, ndio.
Lakini la pili, tumeendelea kuhakikisha kwamba bajeti zetu kupitia serikali za mitaa hususan halmashauri zetu tunatenga bajeti kuhakikisha tunaweka fedha ambazo zitasaidia watoto wa kike wanapotokea kwenye kipindi cha hedhi. Na jambo hili kwenye jamii zetu vile vile tumeendelea kuwakumbusha jamii na hususan wadau wengine kuhakikisha kwamba wanaungana na serikali kutenga bajeti kuhakikisha tunapata taulo za kike kwa support watoto wetu wa kike.
Ndio. Kule juu nimeona kuna mfano wa sehemu ambayo watoto wa kike wanajihifadhi wanapokuwa kwenye siku zao.
Ndio siku zao.
Vijana wa kiume wakati mwingine wanakuwa watundu sana, wanashindwa kuwapa watoto wa kike ushirikiano hasa wanapokuwa katika kipindi hicho. Sasa wewe ni baba, mimi ni baba, wewe ni kiongozi. Natamani pia washauri vijana wetu wa kiume kwa ajili ya kugusana na watoto wa kike na kuwasaidia hasa katika kipindi kile, wasiwe na hofu, lakini mwisho wa siku waweze kufanya vizuri kitaaluma. Karibu.
Ni kweli kwamba wakati mwingine ni vitu ambavyo lika hili lika balehe lina changamoto za kisaikolojia, na mtoto wa kiume anatamani kujua nini kinachoendelea.
Ndio, ndio, ndio. Ndio.
Sasa ndio hicho ambacho anaweza kustrike kutaka kuona kinachoendelea kwa mtoto wa kike.
Ndio.
Ni vyema kutambua kwamba hawa ni wadogo zetu, ni dada zetu, na kitu wanachokipitia ni kitu cha kawaida katika makuzi ya mwanadamu na hususan mtoto wa kike, na ni vizuri wakaendelea kuwasaidia. Na nashukuru kwamba mradi wa KAGIS kupitia Plan International hawakufanya kwa watoto wa kike peke yao, walifanya vile vile kwa watoto wa kiume, ili wakiona mtoto wa kike aliyeko nyumbani amepata his, aone kwamba ni kitu cha kawaida na aweze kumsaidia kwa mafunzo ambayo amepata kutoka Plan International kupitia mradi huu wa KAGIS.
Ndio. Nashukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Baadaye utatupa sasa wito kwa ujumla, na nafurahi pia ukiendelea kuwa na sisi kwenye mazungumzo haya kwa ufupi. Lakini mtazamaji, tupo Geita na tunachokiangalia hapa ni kufungwa kwa mradi wa KAGIS. Mradi ambao umefanya kazi kwa miaka 5, umeleta mafanikio makubwa sana. Na hapa tupo pia na Country Director Plan International kuweza kueleza mengi kuhusiana na labda nafikiri nikuulize pia kwa lugha ambayo tulikuwa tunaongea pia na High Commissioner, au tuende kwa lugha yetu ya Kiswahili.
Sawa, vyovyote.
Sawa. Nataka pia kujua kwamba mwendelezo wa kile ambacho kimefanyika katika mradi huu wa KAGIS hasa katika maeneo ya Geita pamoja na Kigoma, mwaka mmoja kuanzia sasa mambo yatakuwaje? Karibu.
Asante sana, na awali ya wote nianze kwa kushukuru kwa kweli serikali ya Tanzania, maana bila ushirikiano na wa karibu sana tusingeweza kufanikisha huu mradi. Ndio umehifadhiwa na serikali ya Canada, lakini kwa kweli bila ushirikiano wa serikali tusingeweza kabisa kufanya huu mradi.
Ndio.
Na huu mradi tumeufanya katika mifumo ya serikali.
Ndio.
Na kwa kusema hivyo nalenga kwenye swali lako.
Ndio.
Kwa kufanya hivyo inamaanisha mwaka mmoja baada ya sasa mifumo hiyo ipo na haitaondoka.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo sisi tulienda tu kufanya pamoja, kuimarisha, kushirikiana. Kwa hiyo imani yangu kwamba mwaka mmoja kutoka sasa huu mradi utakuwa unaendelea, vijana watakuwa wanapewa elimu, kwa sababu kwanza ukiangalia mifumo, kwenye mfumo wa elimu, kwa kufanya pamoja na ofisi ya watu wa elimu, tumeingia mashuleni, tumeelimisha walimu, tumeweza kushirikishana na watoto katika zile club zao ambazo tayari ziko katika mifumo, na ile elimu haitaondoka, ipo. Sawa. Tukiingia katika jamii kupitia maafisa waendeleo wa jamii, tumeshirikiana nao kutengeneza vikundi vya kuweka na kukopa.
Ndio.
Kupitia wao na sisi wenyewe tumeweza kuelimisha hawa wamama na vijana katika community kuweza kutunza hela, kuwekeza na kuweza kuifanya hela iweze kuwaletea mabadiliko katika familia zao. Kwa hiyo hiyo ni mifumo ambayo ipo. Sasa tukiona kwa hivyo kwamba ndio mradi unaisha, lakini miradi hii ni chochezi ya kuanzisha kitu ili kiweze au kuleta chochezi katika mfumo ambao upo, kuongezea nguvu. Kwa hiyo hapa nasema tumeongeza nguvu. Kwa hiyo sasa hivi yani wenyewe mfumo utaendelea na kufanya kazi.
Nashukuru sana, mfumo utaendelea na kufanya kazi.
Ndio.
Wapo kina Mariam wengi ambao mmewatengeneza, miaka 5 si mchezo, na nawapongeza sana kwa hilo.
Ndio. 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 Asante.
Hawa kina Mariam tunatengenezaje kina Mariam wengine sasa?
Sawa. Kina Mariam ndio maana wanaitwa Champions of Change.
Champions ya. Ndio.
Na Mariam kwa kweli ni champion of change aliyo imara na ana uthubutu na kujiamini. Kama ulikuwepo pale juu, walisema mimi nimesimama hapa lakini nyuma yangu kuna watoto 100, watoto 500.
Ndio, nilikuwa nawasikia sahihi.
Sasa yeye tayari ni balozi, ataenda na kuelimisha na kuwashika mkono vijana wengine, wasichana wengine kupitia yeye.
Ndio.
Kwa hiyo naamini hicho yani umeanzisha kitu ambacho kinaenda kinazalisha. Kwa hiyo sio tu kupitia wao walimu walioko mashuleni, mabadiliko ya namna ya kuangalia jinsia na mila potofu katika jamii, tayari hiyo ni chochezi ya kuendeleza. Ndio tunahitaji miradi mingine ije ili tuweze kwenda maeneo mengine, lakini tayari tumechochea. Kwa hiyo kupitia huo uchochezi utaendelea. Kwa hiyo kina Mariam watapatikana wengi zaidi.
Sawa. Baadaye nitakuja kuuliza sasa wito wako kwa ujumla kwa jamii kuhusiana na miradi kama umeeleza vizuri, lakini pia kuweza kueleza walau kwa jamii nini ifanye baada ya mradi huu kuwa umekamilika.
Ndio.
Dear viewer, now we have Mariam, the champion of change. I want to ask you in English. I don't want to speak Kiswahili. I want to measure that when you are called a champion, you need to show that you are a real champion, right?
Yeah.
When you hear the word KAGIS, what comes into your mind, Mariam?
When I hear the word KAGIS, first of all, thank you for giving me this chance. I can say that when you hear the word KAGIS, it means that keeping adolescent girls in school. So this KAGIS project, not only the girls, they like boys.
That have joined with us in getting this education, because we are having the class and first of all educating us to reduce discrimination in our society and to open the future of girls and boys in the whole society.
Yes. Yes. Okay.
Through this KAGIS project, I can say that the impact of this project is more than the way they are thinking, because on the now the confidence development have been proved, and the issue of removing those girls who are not getting the education, who are not know the aim, the purpose of fighting to their dream, they are knowing on now.
Mm-hmm. Okay. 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 Mm. Mm.
And the issue of supporting themselves, because they are the topic that we have learned through this KAGIS project, that is supporting themselves on how to store money for future, on how to grow confidence, on how to reduce gender discrimination, where can we report those issues, and this KAGIS project are be supported well.
Mm. Okay. Being a champion, how have you used that opportunity and the beneficiaries to change your society where you live?
To be a champion of change, I use this chance to reduce the rate of discrimination in my society by providing the education through radio session.
Okay. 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 Okay.
Because on the time, there are some time we are recording radio session so as to educate the society on the issue of kind of discrimination.
Okay. Mm. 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 Mm-hmm.
And there are other things that I can say to be a champion of change. The things that I have changed is to show my fellow girls, my fellow students who are moving from school to continue, be spent and fighting for their dream.
Okay. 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 Yeah. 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 Mm. Mm-hmm.
Let's say girls and the society.
Mm.
On the past, they are believing that girls to take that subject is a thing that is not.
Okay. Mm-hmm.
But on now, let's say for me, I can apply PCM because it's the thing that I can say I having the ability so as to fight with it.
Mm. Okay.
The things is support from my parents, my family, my society, and myself, confidence.
Okay, it's okay. During your 5 years journey, which support did you get from boys?
Through that 5 years, yeah.
Were they supporting you? Mm-hmm. How?
On the issue of support, the first one, they are believing me, I can.
Okay, good.
I having the ability.
Okay.
The other support that I have get from my fellows, especially boys, is to reduce those customs that is the society we are believing on the issue of menstruation, so as to make the society be equal to both girls and boys.
Yes, yes, sure. Yeah. Okay. Mm-hmm. Okay, okay, yeah, sure. Okay.
Yeah.
Now you're talking to millions of Tanzanians with the confidence. I can see changes in you.
Yeah. Yes.
If you are offered an opportunity to talk to leaders, one of the leaders is here, the regional commissioner for Geita.
Yeah.
What do you tell these leaders to create more girls like you and change the society, especially on what KAGIS has been doing in Kigoma and Geita? Any advice to them?
I have one advice.
Leaders, okay.
And for leaders, should they find those girls who are, let's say there are girls who stealing work due to poor condition of family. Let's say there are called the house girl. They live in the school and still working to the house. Though the education that we have get, there is a chance to provide the education to those girls and to support them through material and non-material by seeing that having the future, so as to fulfill the equality in our society.
Okay, yes. Okay.
The government and those leaders should support them.
Mm-hmm.
Don't remain in the school, should fight and go in the street, in the society, to see that situation that a girl's path that face, so as to know how to solve it. Let's say on the issue of when the girls finish in Form 4,
Okay.
should support them where they go.
Okay.
Even maybe advanced college should know how to support them, because on the low level, many they going to finish their subject, their study, but when in reaching Form 5 and college, due to poor condition, most of them we are seeing they are going to get marriage, other of them they are going to dance, sing, that are not good.
Okay.
So those that should know, those we have made, they going where and they protect and show that their future are being fulfilled.
Okay. Okay.
The things that I
Dear viewer, we are approaching to an end of this special program, KAGIS Project Closeout, which is taking place right here in Geita. Now I want to get views and opinions from my guests. To start with the Jenny Sembucha, Country Director, Plan International Tanzania. Anything to talk the society as we wind up this program? Welcome.
Thank you. As we wind up, just one thing that I really want the society to be able to continue in their faith in girls. Yeah, have faith in the girls and their ability to be able to really do, like big things. I think what we have seen through the KAGIS, and not just the KAGIS project, but Plan, we're focusing in empowering girls.
Okay, yeah, sure. Yeah. Yes.
So what we've seen this do to marginalized girls is really wonderful.
Okay.
It brings girls like Mariam, but multiple others who, from a space where they did not believe in themselves, to the ability to come and stand in front of ministers, ambassadors, and speak.
Yes. Okay.
Yeah, so we need that to really come out, and the support of the community and parents believe in the abilities of our young girls and of course our young boys. But we know that girls are behind. So how do we catch up? So I really call onto the viewers, where you see a girl and the ability, just enrich it, be able to nurture it, encourage them, give them the confidence to believe that they are able to do what they can do in this society and this community.
Thank you very much. Mariam, to end up, anything to share with us?
Yeah. Thing that I can share with you is the issue of being the among of champion of change.
Yeah.
It make me to see that is the one who important in my society, in my national, in my community.
Okay.
So wherever you are, you should know you are supporting the community by seeing the challenge faced in the community and in discuss or describe on how can solve it.
Okay. Okay.
Yeah.
Yeah, thank you, Mariam. Now it's the time for Regional Commissioner of Geita, Mr. Shigela. Sasa I will use Kiswahili because yeah.
No problem.
Natamani pia wewe kama kiongozi utoe wito kwa jamii kulingana na hiki ambacho kwa siku ya leo tumekishuhudia hapa, ambapo wakati mradi huu wa KAGIS ukifungwa. Karibu sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa.
Mi nishukuru ndugu mtangazaji na nishukuru KAGIS kupitia Plan International kwa msaada mkubwa ambao umetupatia, msaada ambao kwa kweli watoto wetu wa kike na wa kiume wamepata elimu kubwa sana juu ya hedhi salama, lakini vile vile namna ya kushirikiana kusaidia unapotokea masuala ya hedhi. Sasa kwa jamii ni vizuri kujua kwamba ziko tamaduni zetu, ziko mila zetu ambazo kwa kweli sio nzuri, na KAGIS wametusaidia kuzionyesha, na ni vizuri tukahakikisha kwamba elimu hii tunaendeleza kwenye jamii zetu katika ngazi ya familia na katika ngazi ya vitongoji na ngazi za vijiji, ili siwe ni elimu ambayo imekwisha, kwa sababu elimu hii ilikuwa inatolewa ndani ya mifumo yetu ya kiserikali.
Ndio.
Kwa hiyo elimu ya kuhakikisha kwamba watoto wa kike wanapewa confidence, kujiamini, ni elimu ambayo ni muhimu sana ikaendelezwa ili tuendeleze jamii ambayo itakuwa imestaarabika, ni jamii ambayo itakuwa imeelimika. La pili kwa jamii yetu ni kuendelea kutoa budget katika masuala ambayo yanahitaji zaidi kusapoti kwenye hedhi salama, kwa kuhakikisha kwamba tunakuwa na taulo za kike zinatolewa mashuleni, ili watoto wa kike inapotokea amepata hedhi basi asizuiliwe kwenda shule, baadaye akaende shule.
Ndio.
Na jambo hili lazima kwenye level ya jamii wakalizingatia, na hususan kwenye familia, kwa sababu mtoto wa kike hajaenda shule kwa sababu ya hedhi, wakadhani ni tatizo. Lazima walione ni swala la kawaida na watoto wa kike waendelee kuwa encourage kwenda shuleni. Eneo la tatu, kwa klabu ambazo zimeanzishwa, ziko bodaboda ambazo zimepewa wajibu wa kuendelea kwa watoto wa kike na watoto wa kiume ili kuzuia kuwakatisha watoto wa kike wanapokwenda shule na kuwashawishi kwenye vitu ambavyo vitawakatisha kupata elimu ambayo itawasaidia zaidi.
Ndio.
Na la mwisho, sisi kama viongozi ni vizuri kuendelea kutenga bajeti ili bajeti zetu tunapopitisha kwenye mabaraza madiwani kupitia halmashauri zetu, tutenge bajeti ambayo itasaidia watoto wa kike kupata elimu nzuri zaidi.
Ndio.
Na mwisho kabisa, kwa Canadian pamoja na Plan International tunaendelea kuwashukuru zaidi na kuwaomba tuendelee kutenga bajeti na kuwasihi waendelee kusupport Plan International ili iweze kusaidia zaidi kwenye kutoa elimu kwa watoto wetu.
Asante.
Thank you very much.
Asante sana.
Honorable Regional Commissioner for Geita, Mr.
Nashukuru sana.
Shigela, Martin Shigela. Thank you for attending this interview.
Thank you, Mr. James.
Mariam, thank you for coming.
Yeah. Thank you too.
How do you feel now? Do you want to become a journalist? A doctor?
Yeah. No, I wanted to become maybe that.
An engineer?
Nice.
Okay, good. I think you'll achieve your dreams. Thank you for joining our program.
Yeah.
Thank you for your presentation. I like it. Keep it up.
Thank you. Yeah.
Amada, Jenny Sembuche, Country Director, Plan International Tanzania, thank you for joining us.
Thank you.
Thank you for your opinions.
Thank you.
And I think our viewers have enjoyed and learned a lot from your views.
Thank you.
Dear viewers, at this moment, I would like to say that your program is going to an end. Today, I was joined by Emily Barnes, Canadian High Commissioner, Jenny Sembuche, Country Director, Plan International Tanzania, Martin Shigela, Regional Commissioner, Geita, thank you for attending, as well as Mariam Samuel, a champion of KAGIS.
Sir.
Thank you for joining this program. On camera and the technical aspect, I was joined by Lavet Haguye, as well as Paul Masai, and our crew. Thank you for watching this program. My name is Bernard James. It is raining in Geita.
Yeah. Time for raining.
Time for raining.
Yes. Time for farming.
Okay, thank you for watching and keep watching Star TV. Bye-bye.
Okay.
Thank you.
You are beautiful, you shine. You can stand the test of time. Tanzania, Tanzania nchi nzuri. Ni hadi pale nilipoona sura yako nzuri. Tanzania, sweet Tanzania. Taifa la Tanzania, taifa la Tanzania. Tusonge mbele, tusonge mbele, songa mbele, tusonge mbele, tusonge mbele, tusonge mbele, songa mbele, tusonge mbele.
Jenga Afya Clinic ni kipindi kinachokukutanisha na madaktari wabobezi katika tiba ya magonjwa mbalimbali ya binadamu. Kipindi hiki kinatoa suluhu ya matatizo ya kiafya. Pata fursa ya kushauriwa kitaalamu jinsi ya kujenga afya yako pamoja na ufumbuzi wa tiba kwa magonjwa mbalimbali. Usikose kutazama Jenga Afya Clinic kila siku ya Jumamosi saa 3 kamili usiku. Afya ni mali, jenga afya yako.
Karibu kwenye Mama
Jenga Afya Clinic ni kipindi kinachokukutanisha na madaktari wabobezi katika tiba ya magonjwa mbalimbali ya binadamu. Kipindi hiki kinatoa suluhu ya matatizo ya kiafya. Pata fursa ya kushauriwa kitaalamu jinsi ya kujenga afya yako pamoja na ufumbuzi wa tiba kwa magonjwa mbalimbali. Usikose kutazama Jenga Afya Clinic kila siku ya Jumamosi saa 3 kamili usiku. Afya ni mali, jenga afya yako.
Karibu kwenye Mama 255. Kipindi kinakuja kwako kwa mtindo mpya kabisa. Katika Mama 255 tunazungumzia masuala yote yanayowahusu wanawake katika jamii. Tunachambua changamoto zinazowakabili na tunatoa mwangaza juu ya fursa zinazowazunguka ili kuwasaidia kuondokana na utegemezi. Pamoja na hayo, tutakufundisha kuhusu urembo na mapishi kwa njia ya kipekee. Usikose kipindi hiki cha kipekee kinachokuletea maarifa na motisha kila Jumatatu hadi Ijumaa kuanzia saa 5 asubuhi hadi saa 6:30 mchana. Mama 255, nguvu ya wanawake, nguvu ya taifa.
Kijicho.